Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Mtu anauliza swali, namna ya kupambana na visundosundo usoni, ama tunaweza tukaita blackheads ama whiteheads. Yaani unakuta visundosundo vile vyeusi vyeusi kwenye uso. Namna gani unaweza ukapambana na hivi vitu? Kwanza kabisa, andaa huu mchanganyiko. Chukua mdalasini ya unga kijiko kimoja cha sukari, weka. Chukua asali kijiko kikubwa kimoja, asali ambayo haijachakachuliwa, asali nzuri. Alafu changanye huo mchanganyiko vizuri, changanya mchanganyiko vizuri, upate kama uji fulani hivi, tope fulani hivi. Alafu paka usoni, paka vizuri kama max fulani. Unasugulia taratibu taratibu hizo visundosundo. Baadaye acha ikae dakika 10 hadi 15. Alafu nawia maji ya uvuguvugu vizuri kabisa. Kwa hivyo utatumia dozi mara 3 kwa wiki, itakusaidia sana. Tiba namba 2, tafuta huu mchanganyiko. Chukua sukari ya brown, ile nyeusi nyeusi, kijiko kikubwa kimoja, weka. Alafu chukua limao, maji ya limao kijiko kikubwa kimoja, changanya na sukari yako vizuri kabisa. Alafu sugulia kwenye visundosundo, unasugua sugua kwa kutumia huo mchanganyiko, sugua sugua. Utafanya hivyo mara 2 kwa wiki. Hii faida yake ni kwamba inaenda kuamsha au kusaidia seli zilizokufa ili ziendelee kupambana, na itakusaidia sana. Na tiba namba 3, chukua mchele mweupe, loweka ndani ya masaa 24. Baada ya hapo chuja hayo maji. Baada ya kuchuja hayo maji, uwe unasugulia uso kwenye visundosundo, sugulia vizuri. Utafanya hivyo kila jioni unapokaribia kwenda kulala. Na baada ya kusugua sugua hivyo, usioge, lala hivyo hivyo, kesho ndio unawe. Hii inaenda kusaidia kufunga vinyweleo pamoja na kuondoa mafuta usoni, lakini pia inaenda kupambana na visundosundo. Na tiba namba 4, chukua mafuta ya tea tree oil kama inavyoonekana hapo, ya inapatikana ERASTOBE Food Product. Unachukua matone kama 3 hadi 4, alafu changanya na mafuta ya nazi kidogo, kama nusu kijiko kidogo cha sukari, ama mafuta ya zaituni nusu kijiko kidogo cha sukari. Kwa hivyo unaweza ukachukua mojawapo ama ukavichukua vyote vitatu ukavichanganya. Alafu paka usoni mara moja kwa siku. Unasugulia uso taratibu visundosundo, vile vyeusi au visugulie vizuri kabisa. Utafanya hivyo mara moja kwa siku mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza namna ya kupambana na visundosundo usoni. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.